Ndio nimesema kwa alitupa roho wake ndani yetu. Ndio maana kuna mahali anasema kila aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi. Mbona anasema hivyo? Hawezi akatenda dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi. So I can be very confident to say any believer cannot sin. Hallelujah. Kwa nini? Maanake ndani yake akusalishi dhambi. That's what I mean. Kwamba I'm very confident to say that a believer cannot sin or cannot be a sinner because ndani yake hawezi akazalisha dhambi. Hallelujah. Ndio maana anasema yule kila aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi. Hallelujah. Manake ndani yake akuzalishi dhambi. Hivyo muamini akitembea kwa mwenendo mwovu anakuwa anaigiza. Maana ndani yake hakuna kile ambacho kinaweza zalisha dhambi. Hallelujah. Ndio maana hicho ndio alikuwa anamaanisha akisema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi. Iko wapi? So mwamini akitembea katika mwenendo mwovu ama katika matendo ya mwili anakuwa anaigiza. Maanake asalishi mwenendo au matendo maovu. Nasema kwamba mwamini akitembea kwa mwenendo mwovu ama akitembea kwa matendo ya mwili, akitembea kwa mwenendo mwovu ama kwa matendo ya mwili, mwamini akitembea kwa mwenendo mwovu au kwa matendo ya mwili anakuwa anaigiza ama atakuwa anaigiza, anakuwa anaigiza, anakuwa anaigiza kwa sababu hasalishi mwenendo mwovu au matendo maovu toka ndani yake. Kwa sababu hasalishi mwenendo mwovu ama matendo maovu ama matendo ya mwili toka ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani hawezi asalisha hayo matendo maovu ama matendo ya mwili? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Na uzao wa Mungu hauwezi ukasalisha matendo maovu. Haleluya. Uzao wa Mungu hauwezi ukasalisha matendo ya mwili. That's why nimesema kwamba muamini kama atakuwa anatembea katika mwenendo mwovu, atakuwa anafanya nini? Anaigiza. Anakuwa ana pretend kukua. He will be pretending to be, but in real sense he is not. Hallelujah. Yes.
Ni kama mfano, maana najua wengi wanajiuliza mwamini hawezi kutenda dhambi aje? Haya maswali mengi ya watu sana. Kwa sababu wanaona mwamini akikosea akitenda dhambi. Lakini namna tunafundishwa, Mungu alikuja kutili na asili, akaondoa asili iliyokuwa inasalisha dhambi, akakupa asili yake Mungu ndani yako. So mwamini akitembea katika matendo ya mwili, sio asili ya ndani inayosalisha. Matendo ya mwili yale ni yanasalishwa kutokea nje. Mfano, asili ya rohoni hiyo ni moja kwa moja kwa Mungu, inapokea moja kwa moja kwa Mungu. So itatokea, so mwamini anatembea mwili, akitembea mwilini akifanya matendo ya dhambi. Kwa nini? Inatokea nje kwa sababu nia yake inakuwa influence na mambo anayoyaona. Unaweza tembea na mtu mwovu nia yako ikapokea, ikaambukizwa, hata hiyo ikaanza kwa sababu imeambukizwa, ukajikuta nawe unatembea tu kama huyo mtu. So unakuta sasa shida ni inatokea nje, haitokei ndani yako. So mwamini hawezi tenda dhambi kwa jinsi ya asili. Asili yaliyo naye ni asili ya Mungu ambayo haiwezi ikatenda dhambi. So ukiona anatenda dhambi ni kwa sababu ni mambo yanayotoka nje, na ndio tukafundishwa kwamba anakuwa anaigiza ama anakuwa amejisahau yeye ni nani. So anahitaji kufocus ndani, asifocus nje. So nia yako ndio sababu Paulo anasema to renew our mind. Tukirenew our mind tutafanania asili ya ndani na tutaanza kutembea sawasawa na kile ambacho tulipokea ndani. Ndio sababu tunafundisha waamini wajue hao na kina nani, wamekuwa nani baada ya kuwa wameokoka, wajue asili yao, wajue utambulisho wao.
Wajue Kristu anafanya kazi gani ndani yao. Wakianza kutazama ndani, maanake hawataanza kutazama nje. Yes.
So ni asili. Mwamini hawezi tenda dhambi kwa namna ya asili ama kiasili.
Yes.
That's why I think I'm explaining very well nikisema kwamba nature yake hawezi asalisha.
Yeah. Yes.
Maana kile ambacho kiko ndani yake hakiwezi salisha,
Kila kiko ndani yake ni cha Mungu.
ni cha Mungu, ni uzao wa Mungu, ni mbegu ya Mungu, ni uzao wa Bwana, ni roho wa Mungu ndani yako.
Yes. Yes.
Hallelujah. So haiwezi salisha hayo. Kama utafanya, ndio nimesema una imitate, utakuwa unaigiza.
Yeah.
Ni kama hizi na nikapeana tu mfano. Unaweza fanya vitu ambazo ni kama, that's why wakati ambapo mfano kuna mila fulani, alafu kuna levels ambao mtoto akifika unapelekangwa kulingana na stages.
Yes.
So ukitoka kwa hii stage unaenda unafundishwa namna ya kukaa in that stage ambayo umefika, in that level ambayo umefika. So haina maana kwamba ukifanya ile haujatoka kwa ile stage. Lakini really sense ni kwamba umetoka kwa ile stage. Ni kama mtu ambaye ametahiri, alafu ufanye mambo ya kipi, umekuwa kipi? Kwa sababu umefanya kile, mfano ulikuwa na nguo ama umechukua nguo ya kipi ukavaa. Yaani inavaliwa na kipi ukavaa na umetahiri, utakuwa kipi kwa sababu umevaa nguo yake? So that's what we mean. Kwa sababu naturality, wewe sio kipi, usha tahiri. Si ndio? That's what we mean. Ni kama mfano mama. Mfano Sister Agnes hata ufanye kile ambacho na hazina ule wanafanya na Magi, huwezi ukakuwa msichana. Wewe umetoka hiyo level. So wewe uko level ya ni kama mimi nianze kukaa kama Matthew, never. Hakuna siku nitakuwa kama kijana kama yeye. Hata kama nitajirudisha. Siku wengine wamekataa. Kuna wazee wamekataa. Ukimuita mzee mtakosana. Lakini in real sense, yeye ni nani? Ni mzee. That's what we mean. So asili ya huyo mtu ndani yake ya muamini haina dhambi, haiwezi kazalisha dhambi, maana ni uzao wa Mungu ulio ndani yake. So ikiwa kuna kitu atakachofanya, atakuwa anaigiza, atakuwa ana imitate kile ambacho hakiko ndani yake. Hallelujah. So I think iko clear. So kile Mungu alimdeal nacho ni nini? Ni asili, nature. Alideal na nature, sio mwenendo. Mwenendo sasa ni ndio tunasema sasa ni process, ni every day, kwa sababu unafundishwa. Nyuma nyuma hapa tulikuwa tunajaribu sana, tunafunga, lakini bado kuna mambo hatukuweza kuacha.
True. Yes.
Unafunga siku karibu, kwanza ile siku umefunga ndio inakaa kama inawaka, maana unatesa mwili for nothing.
Yeah.
Lakini kile kinaweza badilisha mwenendo wa mtu ni hapa, wakati ambapo unakuwa hapa na neno la Mungu, fundisho la Bwana.
Fundisho.
Haleluya, fundisho sahihi, unajielewa sasa. Hiyo ndio kinaweza saidia. So kile Mungu alindili nacho, alindili na asili. So kwa asili muamini aweze katenda dhambi.
Yes.
Haleluya.
Glory.
Si kwa mwenendo. Praise the name of the Lord. Glory to Jesus. So wewe uko na right ya kusimama na very confident na kusema I cannot sin.
Glory to God.
See, glory to God.
Yes.
Praise the name of the Lord. So I cannot sin. Even if naweza kuwa mwenendo kuna kasoro fulani niko nayo, lakini in real sense ndani yangu I cannot sin kwa asili. Hallelujah.
Ndio sababu mwamini akitembea katika mwenendo wa dhambi haitwi mwenye dhambi.
Hiyo sasa
Ni mwenye haki ambaye anaigiza.
anaigiza matendo yasiyo ya haki.
Ama ni mwenye haki ambaye hajabadilishwa nia yake bado.
Exactly.
Yeah.
Sio kama I think inakuelewa. Inakuingia. I'm sure unaelewa. Si ile ingine. No, nilikuwa wapi? Aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi. Maana yake kwa sababu gani? Ndani yake hakusalishi dhambi. Ama kile kiko ndani yake hakiwezi zalisha dhambi. Yule muamini akitembea katika mwenendo mwovu au katika matendo ya mwili anakuwa anaigiza. Maana yake asalishi huo mwenendo, asalishi hayo matendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu ama uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Haleluya. Na ndio sababu Paulo anasema na baadhi yenu mlikuwa wa namna Hii ama mlikuwa namna hiyo, kumaanisha kwamba mlikuwa in that nature, si ndio? Alikuwa anazungumza kwamba mlikuwa the people of that nature, but now, maana alikuwa anasema mlikuwa. By the way, wakati mwingine tuangaliange tenses. Mlikuwa, we were, ama you were of that nature, but now as I speak unto you, as I speak unto you who are seated here, you are, but now you are not. Hallelujah. Mko tofauti state sasa. Hallelujah. Maana mlizaliwa katika mbegu isiyoharibika. Hallelujah. Mko na uzao wa Baba ndani yenu ama ndani yetu. Hallelujah. So hiyo ndio kitu ambacho anamaanisha. Alisema baadhi yenu mlikuwa wa namna hiyo ama namna hii. Kumaanisha kwamba alikuwa anazungumzia nature. So kuna mahali si ukisoma si kwa nini kwa Ufunuo mahali anasema kwamba waoga si bali waoga wa si wa nini itakuwa huko hata sio hatarithi na mambo kama hayo. Kuna mahali so walawiti kuna mahali anazungumza, mtu anaweza nifuatilia kwa Ufunuo. Anasema kwamba na waoga si bali waoga si wachawi si waongo na vitu kama hizo. Na anaelezea, anasema mtu
21 Revelation
anaweza zisomea hapo. Uone anazungumzia nini hapo.
21:8.
Yes.
Ufunuo 21:8.
Soma.
Kuna ya Kizungu.
Soma hapo.
Oh, Revelation 21:8.
21:8.
Oh, hii yangu ni ya Kizungu, mwenye ako na Kiswahili anaweza soma.
21:8. 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Asikia anasemaje? Bali waoga wasioamini. Hapa anazungumzia mtu mmoja. Azungumzia watu wawili. Azungumzia mtu mmoja. Hallelujah. Karibu sana my brother, my colleague servant. I'm happy to see you. Wow. Welcome so much. I'm happy to see you. Wow. Nilikuwa semaje? So anasema hayo yote yanaelezea mtu mmoja. Ama ambapo sema unajua inakaa kama ni wingi ama anasema bali waoga, si wasioamini, wachukizao, si wauaji, wazinzi, wachawi na hao wote wanakaa kama ni watu kadhaa kadhaa, lakini naelezea mtu mmoja kwamba katika asili, yaani nature, ni nature ya huyo mtu. Huyo mtu ambaye hajaamini, nature yake iko na haya mambo.
Yes.
Hallelujah. So ni mtu mmoja huyu kwamba yeye ni muuaji, yeye ni mzinzi, hata kama asini. Sio kama unanielewa.
Mfano wa Kornelio, licha ya matendo yote
Exactly. Bado hapo
hayo ndio yake,
hiyo sasa iko ndani, iko kwake sasa. Sasa anaelezea mtu mmoja kwamba hatarithi ufalme wa Mungu.
kisichorithi maanake ni ile asili.
Kile ambacho akirithi sio huyo mtu ama si mtu, ni hiyo asili. Asili ambayo ni ya dhambi haitarithi ufalme wa Mungu. Hallelujah. Hata kama haitendi haya mambo ambayo yamezungumzwa hapa, lakini in nature niko hivyo, inazalisha hayo na haina sehemu katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. So hiyo ndio anazungumza mahali pale. So si watu bana, si mtu. So ndio hicho hakitarithi ufalme. So hilo andiko lafaa lisomeke hivi. Leo lisomwa hivi. Ndio leo. Bali waoga ambao ndio wasioamini, yaani wachawi kadhalika. Sio kama umeelewa. Inafaa lisomeke hivi. Iko wapi? 8. Nasema bali waoga ambao ndio wasioamini. Nasema hivi. Inafaa isomeke hivi. Bali waoga ambao ndio wasioamini, ambao ndio wasioamini, Yani ambao ndio wasioamini. Sio kama unafuata kwa kitabu chako, kwa Biblia yako. Nasema hivi. Nafaa isomeke hivi ndio uelewe kile ambacho nasema. Bali waoga ambao ndio wasioamini, yani wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na waabuduo sanamu, ambao sasa ndio hao. So hiki kitu kinazungumzia huyo ambaye hajaamini. Hallelujah. So ni mtu tu mmoja, asili ni asili ya mtu ambaye hajaamini. Hallelujah. So na kadhalika. So yani hizo articles ni tunaweza ziita articles ama tunaziita aje? Hizo attributes za kusema uchawi, hizo mambo yote yamezungumzwa pale, yale yako pale yanazungumzia huyu mtu mmoja ambaye hana uzao wa Mungu ndani yake. Hallelujah. Hizo attributes zote zile ambazo tumesoma hapo, hizo za kuwa muoga, kuwa mlawiti, mchawi na what have you, zote zinazungumzia mtu mmoja ambaye ana uzao wa Mungu ndani yake. Hallelujah. Ana mzao wa Mungu, hana uzao wa Mungu ndani yake. Ama ni mtu ambaye asiamini Injili, ama ni mtu ambaye hana asili ya Mungu ndani yake. Kwamba huyo mtu ana lebo hiyo. Lebo yake ni hiyo lebo. Unasikia mtu akikuuliza soma lebo. Mtu akisoma soma lebo. Anakuwa anamaanisha nini? Wewe ni nani? Usome ujue yeye ni nani? Ama ujue yeye ni nani? So mtu ambaye hajaamini unafaa usome nini? Lebo. Hiyo ndio lebo yake ya kuwa mchawi, ya kuwa na hizo vitu. Yes.
Ndio mfano mwamini anafundishwa mambo ya vipawa vya rohoni. Na kuna discerning spirit. Hiyo unaweza ona mtu ni mlevi anafanya mambo mengi ukasema huyu hajaokoka. Lakini ukitumia discerning ukaona asili, una right ya kusema huyu ni mtu wa Mungu. Huyu ni mtu mwokovu tayari. Hata kama anatembea katika hii hali, lakini mimi nikiangalia ndani tayari hana nature ya dhambi, ana nature ya Mungu ndani yake. Sasa unajua ukishafanya hivyo watu watashangaa kwani wewe umejuaje? Lakini in reality ni kwamba ni mwana wa Mungu tayari.
Ndio hiyo sasa.
Yes.
Hiyo ndio the fact. Si myth, fact ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Fact ni mwana wa Mungu. So nimesema kwamba huyo mtu ambaye hizo articles zote zinamzungumzia mtu ambaye asiamini ama ambaye ana Mungu ndani yake, kwamba ana lebo hiyo, hata awe anavaa sijui anafanya nini. Unaona huyo mtu ambaye hajaamini, hata awe nani, hata amefanya nini, hata awe anajifunika mpaka huko mguu kwa kidole, na ama hata awe hajawahi zini, hata awe hajawahi chawi, hizo attributes ni zake. Hello? Hizo attributes ni za nani? Ni zake. Hizo attributes ni zake. Licha ya kuwa hajafanya, lakini ana qualify because ukisoma lebo kidesign, yeye anazalisha hayo licha ya kuwa hayafanyi. Hallelujah. Hiyo mbegu iko ndani yake. Ukisoma lebo ni katika discerning. Ukidiscern hayo mambo yako ndani yake. Hallelujah. So yeye ni mchawi in real sense, yeye ni mchawi in real sense, yeye ni mzinzi licha ya kuwa hasini. In real sense yeye ni mlawiti hata kama hajalawiti. By the way, nikwambie, yeye ni mfisadi. Unaona ufisadi huyu mtu, unajua siku hizi watu wanachukulia vitu vingine tofauti, mambo tofauti. By the way, unaona sijazungumzi, sichangii watu wafanye ufisadi. Lakini hebu nikuulize. Unajua ni kwa nini ufisadi hautaisha in this world? Ni kwa sababu no justice in our na wa nini judiciaries. Mfano, ukishikwa na kanjo, hata tuseme si kanjo, ukishikwa na msako wa polisi usiku. Polisi ukienda pale Kamukunji alafu upelekwe sasa court hiyo siku the following day.
Unajua vile utaandikiwa ni mambo hukufanya. Na hawataki kujua evidence ama nini. Hawataki hata kuchunguza ama ulifanya ama hukufanya. So that's why askari yule ambaye amekushika akikuitisha 1000 hauna budi kupeana.
Ya shida ni msingi.
Exactly.
Kitu kina msingi wake.
Maana hakuna justice.
Waanzilishi ndio walianza.
Yes. So iko hivyo hapa duniani. So ndio by the way niliambia mtu mwingine, si kama kuna mtu anaweza badilisha ama anaweza fight corruption iishe. Kwa sababu justice kwa mahakama zetu hakuna. Umeshikwa na kanjo, kuna siku nyingine tulishikwa na kanjo, jamaa akaambiwa alikuwa anakonjoa sijui Waithaka Road. Hiyo Waithaka hata haijui. Ameshikiwa town bana. Alikuwa customer, alikuwa ananunua hapo. Akaenda akapigwa kaunti tatu. Kaunti moja inakuanga 1500, that is 4500. One thing umewestiwa time, ujue hivyo. Umewestiwa time. Alafu ukapigwa pesa mingi. Sasa kama ungepeana 500 kwa gari ungeshuka ama 1000. That's why we do that. So ni mfumo, ni system ama ni msingi ambao umewekwa. That's why si rahisi kufight corruption.
Hata Yuda aliongana Yesu.
Yes, na uwezo kwa kuwa mfisadi kwa sababu ya hicho. Maana ndani yako si kwamba tuna imitate kwa sababu tuko duniani. Hallelujah. Anyway, sikuwa nataka kwenda huko. So sisi tulio ndani ya Kristo, sisi tulio ndani ya Kristo tumepata lebo nyingine. Tumepata lebo nyingine. Lebo, level. Si level, lebo, lebo. Si level, si level, yani level si ni kiwango ama nazungumzia lebo, lebo, lebo. Yani another state. That is another state. Tuko sisi tulio ndani ya Kristo tuko na lebo nyingine. Tumepata lebo nyingine. Ndio sababu akasema na baadhi yenu mlikuwa ABCD. Hayo mambo alizungumza hapa. Hiyo ni nature ya zamani kabla ya kuamini. Hallelujah. Hiyo ilikuwa nature ya dhambi kabla ya kuamini. Lakini baada ya kuamini sisi we are no longer like that. Hallelujah. Tuko na level nyingine. We have another state. Tuko na asili nyingine, asili ya roho. Hallelujah. Zingatia hiyo neno amesema mlikuwa. Ukisoma mahali pale anasema mlikuwa. That is past tense. That's tenses matters a lot when you are reading the Bible. Anasema mlikuwa. So hiyo ni past tense. Sasa sisi tumepata level nyingine kwamba sisi tuko na nature nyingine. So zamani tulikuwa hatuna hiyo nature, lakini sasa tuko na nature. Anasema mlikuwa. Maana yake sasa hivi si hivyo. Anasema mlikuwa. Paulo anapozungumza baadhi yenu mlikuwa. Hiyo neno mlikuwa ana maana kwamba hapo nyuma kabla ya kumpokea Kristo walikuwa. Lakini sasa hivi si hivyo, si ndio? Karibu sana our sister Linda. I'm happy to see you. Anasema mlikuwa. So maana yake sasa hivi si hivyo. So alikuwa anaongea na Wakorintho. Ukiona aliposema kuna mahali alizungumzia Wakorintho na kuna mahali anasema si aliposema so ndani ya Wakorintho kulikuwa na vituko. Kulikuwa na matters. Lakini ndio sababu alianza na kuwatambulisha wao ni akina nani. Si kama unaona? Mtu alisema Wakorintho 1 kuanzia hapo. Na kuanzia 2 hivi.
Wakorintho wa kwanza 1. Wakorintho wa kwanza 1.
2, kuanzia 2.
1:2 pale inasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Hebu sikiza. Anatangulia kusema aje?
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Have you ever known that katika kanisa hili kulikuwa na vituko za aina yote? Kulikuwa na vituko za aina yoyote. Hazijai by the onekana. Wewe unacheza na mtu kwenda na bibi ya babake. Sio kama hii dunia, lakini dunia hii saa hizi inaweza kuwa. Maana kuna anyway, sitasema. Anasema mlikuwa. So kulikuwa na vituko za aina aina. Lakini sikiza vile anawaandress. Sikiza vile anawaandress. Anasema aje?
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu,
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu,
walioitwa wawe watakatifu,
waliitwa wawe watakatifu.
pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Yes.
Mbili imeisha.
So anasemaje? So alikuwa anazungumza na hawa watu, unaona kuna vile anazungumza na wao, kulikuwa na issues hawa Korintho, kulikuwa na issues, lakini licha ya kuwa kulikuwa na issues, those issues hakuziangalia, aliwatambua ndani ya Kristo. Hallelujah. So muamini atambuliwi nje ya Kristo, atambuliwa ndani ya Kristo, atambuliwa katika mwenendo, atambuliwa katika mwenendo, anatambuliwa katika asili yake. So alikuwa anaongea na hawa Korintho waliokuwa na hizo issues ama matters before wawe watakatifu wa Bwana. Hallelujah. Basi anazungumza kwa ujumla wao, anasema walikuwa katika hiyo hali before. So anazungumza katika kwa ujumla yao. So kwamba zamani zile walikuwa hivyo. So anasema kwamba ile ilikuwa past tense. Lakini sasa ni hali yao ya sasa si hiyo. Ni hali ya kwamba wameoshwa, wametakazwa, wamesafishwa, hizo vitu zote. Sasa hizi wale. So hebu nisomee mstari wa pili vizuri. Kwa neno nataka kuona hapo takazo.
Mstari wa pili.
Neno takazo.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa.
Hilo neno wale waliotakazwa. Wale waliotakazwa. Neno takazo hapa ni neno agiazo. Ni neno agiazo kwa Greek. Kama kuna neno agiazo. Neno takazo. Nataka tuangalie hilo neno, maybe kama tutaweza kuenda zaidi hapo, tutaangalia kitu kingine. Na kama itaishia hapo, well and good. Neno takazo. Neno takazo ni neno agiazo. Agiazo kwa Kigiriki. Na agiazo ni H A H A G G G I A Z O. H A G I A Z O. Mzizi wake ni agios. Mzizi wake ni agios. Agios. Mzizi wa hilo neno ni hagios. Hagios ni H A G I O S. H A G I O S. Nataka upe attention hapa sana. Ndio siku zote hautakanganyika katika habari za wokovu wako. Agiazo, mzizi wake ni agiazo. So mzizi wake ni agiazo. Hilo neno lina maana.